Naitwa Dr. Erick Kahisi, daktari wa mifugo halmashauri ya wilaya ya Songea. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya mwaka huu ambayo yanafanyika katika viwanja vya John Mwakangale maeneo ya Uyole. Tunayo mifugo mingi pia ambayo tunaionyesha na sisi kama halmashauri tunashiriki, na katika eneo hili hapa tunayo ni eneo ambalo ipo ng'ombe wa maziwa ambaye ni aina ya Friesian. Kwa kawaida ng'ombe wa maziwa ambaye ni Friesian ni lazima awe na hizi rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Kwa kigezo hicho basi, kwa ng'ombe wa maziwa maana yake ni Friesian, kwa sababu hatuna ng'ombe mwingine ambaye ana hizo rangi. Na ng'ombe wa maziwa aina ya Friesian ni watoaji pia wazuri wa maziwa, japokuwa wanatofautiana sana kutegemeana pia na management au matunzo. Kwa hiyo huyu hapa kwa sasa ana uwezo wa kutoa lita 15, lakini kwa kawaida anaweza kufika mpaka lita kati ya 30 mpaka 45 kutegemeana na asili. Wale wanao ambao asili yake ni ya Uingereza wanafika 30, lakini wanaotokea Marekani wanaweza kufika hata 60. Lakini huyu wa kwetu nafikiri pia ni kwa matunzo tulionayo ya hali yetu, anaweza kufika mpaka lita 15 kwa siku. Ni mzao wa pili na sasa hivi pia ana mimba ya takribani miezi 6. Kwa kawaida anatakiwa akamuliwe miezi 9 mfululizo, anapumzika miezi 2, anazaa. Kwa hiyo hii ndio faida ya kuwa na ng'ombe, kwa sababu ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo mtu mfugaji mdogo tunamshauri angalau ana ng'ombe wawili mpaka watatu katika ufugaji wa ndani ambao tunauita zero grazing. Kwa sababu hiyo hao idadi hiyo inaweza ikatunzwa na nguvu ya familia au family labor. Akimudu hiyo basi zaidi ya hapo inakuwa shida, lakini pia mjini kwa sababu ya maeneo. Na hili ndio banda maalum kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa, linatakiwa kuwa na maeneo makuu matatu: eneo la chakula, eneo la mazoezi na eneo la kulala. Kwa hiyo hapa mbele yangu kuna eneo la chakula na eneo la maji, lakini pia kuna eneo la kupumzika ambalo hapo amelala, kwa sababu sasa hivi pana jua, anaotea jua, lakini kukiwa na baridi kali ndio utamkuta mahali hapa, lakini joto likizidi atahamia upande wa pili ambako kuna eneo la kupumzika ambalo lina kivuli au shade, na ile ni maalum kwa ajili ya kulala. Kwa kawaida katika banda la namna hii hatusakafii eneo la kulala ili pawe laini na ng'ombe mwenyewe ana uwezo wa kulala bila hata kuwekewa majani ya kulalia au lita. Na sehemu nyingine pia ambayo ni muhimu huwa ni banio, ambalo hili linatumika kwa maeneo mawili au kwa shughuli mbili, kwa kukamuliwa, lakini pia na kwa ajili ya eneo la kumtibu. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ukifanya hivi basi ufugaji wao utakuwa ni bora. Kwa hiyo hili ndilo banda bora la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Asante.